Na Wakongomani wanaowabagua ni wale wa mbali, sio hapa hapa Goma. Hapa hapa Goma wanaishi kwa umoja, lakini Mkongomani anaotoka Katanga huko sijui wapi hataki kuwasikia hawa hapa, anasema hii ni nchi yao ya Kongo, kwa hiyo hawa sio Wakongomani.
Okay. Yeah.
Sasa hicho ndio ambacho kinaleta vita hii sehemu. Ndio maana hata M23 kuchukua hii sehemu wamechukua kirahisi kwa sababu ya hicho kitu cha ukabila.
Mm. Yeah, okay. Hivi hiyo ni mara ya kwanza au jamaa kupiga hatua hivyo ni kufanya kukava eneo kubwa na kulichukua au ni au ishai kutokea hapo awali?
Hawa jamaa mwaka 2012 ili eneo lilikuwaga lao. Ilivyokuwa eneo lao yakafanyikaga mazungumzo.
Ah, okay.
Yaliyofanyika mazungumzo ndo katokea usaliti.
Mm.
Ilivyotokea usaliti ndo akaja kupokonywa hii sehemu.
Ah, okay.
Kumbe walivyopokonywa hawa jamaa walienda kujipanga. Sikuficha, hawa jamaa wamejipanga kweli. Hawa jamaa wana magari ya kisasa, wana silaha za kisasa, wana uniform nini.
Okay. Mm. Mm.
Ni yani inaonyesha ni kitu ambacho kilishapangwa muda. Na hivi vitu vyote unajua watu wengi tunamlaumu sana Kagame.
Mm.
Mimi naweza kuambia watu Kagame hana makosa yoyote.
Mm.
Kama vitu vinatoka Ulaya vinapita bandari ya Tanzania na Mombasa, mbona hizi bandari mbili watu hawazizungumzii?
Mm.
Na ndo mizigo mingi inapita inakuja huku, na ndo mali nyingi zinatoka huku zinakuja huko.
Mm. Okay.
Mbona hawazungumzi hiki kitu? Kuna kampuni inaitwa East Trans East, mbona zinabeba mizigo ya dhahabu inapitisha kwenye bandari hizi mbili? Kagame yeye ni mpitishaji, anachukua chake kodi anaweka mfukoni, anajenga nchi yake.
Okay. Mm.
Lakini sisi tatizo linaanzia kwenye hizi nchi mbili.
Mm.
Ndio maana hata kwenye mazungumzo Tshisekedi amemwambia bwana, hawa wanataka mazungumzo na wewe, kaa nao chini uongee nao.
Mm. Mhm.
Lakini rais wa Kongo mazungumzo nao, si mwenyewe hataki mazungumzo nao, anataka kutumia nguvu.
Mm. Mm.
Sasa mpaka wewe fikiria, kuna majenerali, kuna jenerali mmoja wa Kongo, watu wengi wanajua ameuliwa na M23.
Ah.
Yule jenerali hajauliwa na M23.
Mm.
Yule jenerali wa Kongo alikuwa ni gavana wa hapa Goma. Yule jenerali alikuwa ametoka ameenda Sake. Katika kwenda Sake kuna video ambayo ilitoka, ile video yani ilikuwa kama kuna majibishano kati ya askari wa Kongo na yule jenerali walipofika huko kwenye eneo la tukio.
Mm. Mm.
Katika kujibishana jibishana katika amri, inaonekana yule jenerali aliuliwa na askari wale wale wa Kongo. Kwa hiyo issue ikaongeza chuki ndani ya jeshi lenyewe la Kongo.
Ah.
Kwa hiyo ndani ya jeshi la Kongo tu lenyewe kuna usaliti mkubwa ambao unaendelea ndani ya jeshi lao. Kwa hiyo kuna watu ambao hawapendi hivi vitu viendelee, na yule jenerali alimwambia Tshisekedi, bwana, mimi naomba tufanye mazungumzo na hawa watu tuwasikie wanataka nini.
Ah.
Nasikia Tshisekedi alikataa kama alivyomkatalia Ruto jana, hataki mazungumzo yoyote.
Ah. Okay.
Sasa hii inazidi kuongeza chuki huku, inavyoongeza chuki na maana hutaki mazungumzo, unataka nini? Mwisho wa siku ukija kuangalia haya maeneo mengi yana mali, mali nyingi unazojua wewe, migodi.
Mm.
Wewe jiulize, yani migodi yote unajua wewe mikubwa iko hii sehemu Katanga, ukienda Kisangani ndio migodi mikubwa yote ipo huku, na ndio ambayo ina mali.
Ah.
Kinshasa haina hela ile. Kinshasa leo hii wote wanategemea kodi kutoka huku, kodi huku zipatikane ndo wale ndo waishi Kinshasa.
Mm.
Huku ukisema ijitenge, Kinshasa itabakia na njaa tu kule.
Mm.
Kwa hiyo hicho kitu ndio maana nani hataki kukisikia Tshisekedi, na wenyewe wamekaa tu huko, wamekaa Kinshasa, hawana msaada wowote huku Goma.
Mm. Mm.
Wenyewe wana kazi tu ya kuchukua kodi, hakuna maendeleo yote ambayo wanayaleta huku, wanajenga Kinshasa.
Mm.
Kwa hivyo vitu wananchi wanavichukia sana. Na ukija huku Kongo pia ile kutekwa tekwa, kupelekwa na wanajeshi wa serikali, mara wanakusachi usiku, mara wanafanya hivyo, wananchi washachoka. Yaani unaishi Kongo kama mtumwa, baadaye askari akusaidie, askari ndo anakuteka, askari anakuomba hela, askari usipompa anakutishia silaha.
Ah.
Sasa vile vitu kuishi hivyo watu wengi hawavipendi. Na ukija wafanyabiashara wenyewe wamefurahia hili jambo. Wafanyabiashara biashara zao ilikuwa wakituma kitu kinatekwa kinachukuliwa njiani.
Mm.
Akituma bidhaa zake zaba za mchele, gari inatekwa inachukuliwa na waasi njiani, au na serikali ya wao wanaiteka gari. Kwa hiyo bora watu wanataka ipatikane amani ya kudumu, hawataki amani ile ipatikane, bora hii suluhisho lije kutokea M23 waongee na serikali, wakishaongea na serikali ipatikane jeshi ambalo linaweza kulinda, sio yeye anaokota tu wanajeshi ovyo ovyo, anawaokota mtaani vijana kama panyarodi, anawapa silaha. Why inakuwaje? Haya, wanaenda kwenye fronti, wakiingia kwenye front line kupigana, anawaachia majeshi mengine ya nje, anapigana, wanajeshi wake wanakimbia. Mwisho wa siku mavi anaenda kwa wanajeshi wa nje. Wamekufa askari 13 wa South Africa. Wale askari wamekufa kwa uzembe wa nchi ya Kongo. Walikuwa nao sawa, wakawa wanapigana wote, wanajeshi wa Kongo wamekimbia, wamebakia wa South peke yao. Unafanyaje hapo?
Mm.
Yaani Kongo kuna shida.
Kumbe urais wa Kongo ni mpuuzi sana.
Yaani Tshisekedi ni mpuuzi, sio kidogo, ni mpuuzi sana, sababu kuna vitu vingine anatakiwa aangalie maslahi ya wananchi. Sasa hivi kuna shida hii, kaa nao chini hawa waasi, ongea nao, wanataka nini? Wanataka kitu gani? Ongea nao, kubaliana nao, na ukumbuke hawa waasi hawako wao, Nyuma yake kuna watu wengi, huwezi ukabishana na watu wengi. Wewe jiulize, mtu ana Land Cruiser zile 2024 zaidi ya Land Cruiser 400 hawa waasi wanazo.
Mm.
Hawa waasi wana sare, mwenyeelewa, sare zao ni mpya na wana silaha mpya.
Wako trained, yani wamepewa mafunzo.
Hapo ukiwa unaona hata wanavyotembea unajua kabisa hawa ni masoja, yani hawa ni masoja. Alafu pia katika kikosi chao hao waasi kuna wazungu pia. Humo humo kwa waasi pia kuna wazungu pia wako.
Mm.
Sasa ujiulize, maana zile APC zote zina wazungu, hizi APC ambazo unaona zinapita hapa tunaziona hizi APC zote zina wazungu ndani yao.
Mm. Okay.
Wako wazungu. Sasa wewe unataka ushindane na huyo mtu. Picha linaanza tu, jamaa juzi hapa walitutangazia wakasema, bwana sisi tumeshika sehemu yote ya milima, milima yote tumeshaishika, tunaomba mjisalimishe, jeshi la serikali tumewapa masaa 48.
Mm.
Unajua walitoa siku 2 kujisalimisha, watu wakaleta ubishi.
Mm. Mm.
Ndio hicho ambacho kinatokea sasa hivi.
Okay. Mm. Ah, aisee, huo mgogoro aisee unani bwana, yaani ufike mwisho bwana. Watu tumechoka kusikia habari za Kongo. Yaani toka wanazitangaza kipindi hicho Africa Journal mpaka leo hii bado tunasikia kwenye, yani bado, yani habari ni zile zile. Yaani toka miaka ya 90 mpaka leo hii kweli. Hiyo nchi gani yako na Chuga karibu, mimi nilikuwa namuuliza tu mmoja maswali machache. Chuga karibu, ingia uendelee.
Ah, ndo nilikuwa yenyewe nimeingia hapo. Ni aje Umoja?
Fresh ndugu yangu Chuga bwana.
Unaendeleaje hapo Goma?
Ah, kupo fresh bwana. Naona askari wako wameingia fronti wamerudi nyuma bwana.
Unajua ni nini bana? Wewe Tshisekedi unamlaumu bure, lakini kama ukijua kwamba pale kwenye hiyo issue kuna wazungu, unajua ule jamaa anatetea ugali.
We Chuga, Chuga.
Umesikia Umoja? Tshisekedi anatetea ugali kwa sababu white minority unajua wana nguvu, alafu wao ndo wanatoa silaha. Kwa mfano kama unakumbuka vita vya Goma, eneo lililoko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, si vilisababishwa na mchanganyiko wa sababu za kihistoria, pia walikuwa wanasema juzi kati.
Ni kweli, ni kweli.
Alafu ukiangalia yeye Tshisekedi kabla ya hawa wanajeshi, kwa sababu M23 sio marebels, ni wanajeshi. Alishakuwa na kikundi cha
Ni wanajeshi ambao wameasi.
alishakuwa na kikundi cha FDLR. FDLR wakauawaga, kumbuka kwenye Diamond kule, ile Black Diamond zile walizokuwa wanazichukua. Maana ukijaribu kuangalia walikuwa wana dhahabu pia kule chini bondeni, wana coltan kwenye migodi, wana cobalt na almasi. Umeona? Kwa makundi mengi ya waasi wazungu wa UN wanawaelekezea kule. Alafu sasa ukiangalia kuna vile vita ambavyo vilipigwana 1996 hadi 97 vya pili hadi 98 hadi 2003 vilisababishwa uharibifu mkubwa rasmi na migogoro, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia uingiliaji wa nchi za nje huko Kongo ndo inaleta migogoro yote, kwa sababu ukiangalia kama juzi yale magari yale ni mapya, ukiangalia silaha walionayo ni mpya, yani walikuwa wanao AK47 mpya kabisa, yani ni mpya, lakini hazina batch number wala hazina namba yoyote. Kwa hiyo ukiangalia wale ni matajiri ndo wanaofadhili ile issue, umeona? Hata yani hakuna nchi inayotaka kuiweka doa nchi yake kwamba ikutikane labda hizi silaha zinatengenezwa nchi fulani. Sawa, zile AK47 tunajua zinatokea wapi, lakini hazijawahi kuwekwa namba zijulikane ni ya nchi gani. Umeona? Kwa hiyo hawataki kutia doa, na zile combat wanazowatengenezea hawatengenezi combat ambazo zinaweza zikaresemble kwamba ni jeshi fulani. Hapana, ni wanatengeneza combat ambazo hauwezi ukagundua. Wanaweza tu wakaweka kijani, kijani tunajua ni mgambo, wanaweza wakatrainiwa anywhere. Umeona? Wanaweza wakaweka nyeusi, nyeusi tunaweza tukajua ni maninja, we don't know where wametokea wapi. Umeona? Hatuwezi jua, lakini tukijaribu kuangalia vile vita vilivyopiganwa vilibezi upande mkubwa ambao kuna malighafi nyingi sana, na tunajua mara nyingi coltan inatengeneza silaha mno na mercury. Kwa hiyo walivyoona hawawezi kudhibiti sehemu zenye mercury, wakaona wawadivide hawa watu waweze kukaa sehemu yenye coltan. Na ukiangalia sehemu silaha zinazolia ni sehemu zenye migodi ya coltan sana sana, ili waweze kuchukua nini, kutengeneza silaha. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia vile vita vilivyopigwana 98 hadi 2003 viliwagawanya, Na ndo hivyo hivyo ukiangalia nchi zote za Afrika, wazungu wa Germany nini waliwagawanya, lakini Nyerere sio mjinga. Nyerere aliweza kukataa ukabila na udini, lakini hawa viongozi wa huku kama Kongo huko walishindwa kukataa udini. Ndio hiyo sasa, saizi wanagawanya kikabila, wanagombanishwa kikabila, vitu vinachukuliwa, wanatengenezewa jezi feki za ajabu ajabu, wanaenda kupigana wao kwa wao, kwa sababu huwezi kuta mzungu ameuawa. By the way, utasikia ni Mwafrika ndo ameuawa, huwezi sikia mzungu yuko frontline. Ni wajanja, na wakija hawaji na haya Land Cruiser mapya ambayo juzi hapo yalipigwa. Hapana, wanakuja na vifaru, tanki, wanakuja na magari ambayo ni bullet proof, haingii. Umeona? Kwa hiyo ni wajanja, lakini ukijaribu kuangalia wanaoenda frontline ni Waafrika wengi, na sasa waliotuloga sisi hatujui.